Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwa hivyo tuwe hadhir kusikiliza tafsiri ya khutba yake. Ndugu zanguni Waislamu, khutba ambayo atakuja kuizungumzia Sheikh wetu ni khutba ambayo inaendana na wakati, hususan wakati tuliokuwa nao. Ni khutba nzito sana na ni khutba ambayo inatakiwa wengi katika maduat wajitahidi sana kulizungumzia jambo hilo katika sehemu mbalimbali, na sio tu maduat bali hata viongozi inatakiwa wajitahidi sana kulisema na kuliongelea jambo hilo. Ndugu zanguni Waislamu, jambo hilo kitabu chetu kitukufu Al-Qur'anul Karim kimelizungumzia jambo hilo, na sio katika aya moja bali katika aya nyingi mno. Lakini pia jambo hilo limezungumziwa na ahadith za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sio katika hadithi moja bali katika hadithi nyingi mno. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia wana wachuoni waliokwisha tangulia na wanawachuoni wa hivi sasa wameweka hutuba mbalimbali na nakala tofauti tofauti wakituonya na kutupa makemeo makubwa kunako jambo hilo ambalo ni chafu na baya kabisa. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mazungumzo ya leo yatazungumzia ushoga, yatazungumzia liwat, ambapo jambo hili ni baya na ni ovu na ni chafu kabisa hata kulitamka. Ndugu zangu Waislamu, jambo hilo Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu imelizungumzia jambo hilo katika sehemu 13. Ndani ya Qur'ani sehemu 13 zimelizungumzia jambo hilo ndani ya sura 11. Sura ya kwanza kabisa ni katika Suratul A'raf. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia na kulisema vibaya kabisa jambo la ushoga. Lakini pia katika Suratu Hud, Suratul Hijri, Suratul Anbiya, Suratul Furqan, Suratul Shu'ara, Suratul Namli, Suratul Ankabut, Suratul Safat, Suratul Qamar na Suratul Tahrim. Hizi ni sura ambazo ndani yake kuna aya ambazo zinalizungumzia jambo hilo la ushoga, jambo baya chafu ambalo historia inaonyesha kabisa ya kwamba watu wa mwanzo ambao walianza kulifanya jambo hilo ni watu wa Nabii Lut alayhi salam. Qur'ani tukufu inasimulia katika Suratul A'raf aya ya 80 mpaka 81, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamweleza na kumkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba tulimpeleka Lut na akawaambia watu wake, mnafanya uchafu, uchafu ambao haijapatapo ama hamjatanguliwa na yeyote katika walimwengu, bali viumbe vyote havijapatapo kufanya uchafu kama huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwamba hakika ya nyinyi mnawapanda wanaume, mnawaendea wanaume kimatamanio na mnawaacha wake zenu, mnaacha kile ambacho mmehalalishiwa ambacho ni halali kwenu nyinyi, kisha mnaendea kile ambacho ni cha haramu. Hakika ya nyinyi ni watu waharibifu sana. Ndugu zanguni Waislamu, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia watu hawa waovu, nabii wao Lut alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Walitumiwa watu hawa nabii wao ambaye ni Nabii Lut alayhi salam, lakini wao walimpinga, wakamkadhibisha na kumwona kwamba ni muongo, na wakaendelea kufanya uchafu huo wa ushoga. Allah Subhanahu wa Ta'ala kilichofuata Kwa sababu tayari amewapelekea ujumbe na onyo ya kwamba waachane na uchafu huo, lakini wakaendelea kufanya uchafu huo. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoeleza katika Suratul A'raf aya ya 84, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na tukawashushia wao mvua, tena mvua kubwa kabisa. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazama ulikuwa vipi mwisho wa watu hawa waovu. Mwisho wao ulikuwa ni mbaya kiasi ya kwamba walibakia katika matumbo ya ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwadhalilisha na akawadidimiza katika ardhi, kuonyesha ya kwamba jambo la ushoga, jambo la liwa, jambo la mwanaume kupandwa na mwanaume mwenzako, ama wewe mwanaume kumpanda mwanamume mwenzako, ama wewe mwanaume kumpanda mke wako kinyume na maumbile, ni jambo chafu, ni jambo baya kabisa ambalo lazima tupaze sauti na kuonyesha kwamba jambo hilo ni chafu, halifai kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia katika Suratu An-Naml aya ya 56, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, halikuwa jawabu lao baada ya kupatiwa nasaha na Nabii Lut alayhi salam, halikuwa jawabu lao isipokuwa ni wao kuambizana ya kwamba watoweni wafuasi wa Nabii Lut, waondosheni kabisa katika mji wenu, katika mji wetu hawatakiwi watu wa namna hii, kwa sababu wao ni watu wasafi, watu wanaojitoharisha. Na hii ndivyo ilivyo kanuni. Watu waovu hawawezi ishi na watu wema. Watu wa namna hii hawatakiwi kabisa kuwemo katika mji. Watu wa namna hii kuwaondosha katika sura ya dunia ni jambo ambalo linatakiwa kwa kila kiongozi ambaye ana akili iliyo salama. Hawezi kuridhia, bali atapiga vita na atahakikisha ya kwamba yeyote ambaye atajihusisha na chafu hili basi atamuondosha kabisa katika uso huu wa ardhi. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, zimekuja aya nyingi kabisa ambazo zinakemea ovu hili, chafu hili. Bila shaka pia zimekuja hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizokuwa sahihi kabisa bila ya shaka, ambazo zinaeleza uharamu na ubaya wa chafu hilo. Bali chafu hilo limeelezwa kwa aina zake mbalimbali, kumwendea mwanaume mwenzako ama kumwendea mke wako kinyume na maumbile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, acheni ubakhili tuseme sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari wa Muslim, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ana wivu, na wivu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mja kuyaendea yale ambayo aliyoyaharamisha. Wewe ambaye unafanya ushoga, wewe ambaye unajihusisha na liwat, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaona wivu kwa hicho kitendo unachokifanya, kwa hilo ovu baya chafu unalojihusisha nalo, Allah subhanahu wa ta'ala anaona wivu na anakasirika sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema pia katika hadithi nyingine, amelaaniwa yeyote ambaye atakayefanya kitendo cha watu wa Lut. Watu wa Lut ambao walikuwa wakiingiliana, yeyote ambaye atajihusisha pia na yeye akafanya vitendo kama hivyo, atambue kwamba amelaaniwa, yuko mbali kabisa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtakayemkuta yeyote ambaye mtamkuta anafanya kitendo cha watu wa Lut, basi muweni mtendaji, lakini pia na mtendwa muweni. Hii ni kuonyesha katika sheria ya Uislamu jambo hilo halina nafasi hata chembe, bali linapigwa vita. Kwa sheria ya Uislamu mtenda anatakiwa amalizwe, lakini pia mtendwa anatakiwa amalizwe kama pia na yeye aliridhia kufanya jambo hilo. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika jambo ambalo naogopea zaidi katika umma wangu ni jambo la watu wa Lut.
Jambo ambalo kweli Mtume aliliogopea na hivi sasa tayari linatangazwa katika sehemu mbalimbali. Mataifa mbalimbali yanalisapoti jambo hilo na kutaka jambo hili chafu ovu eti lijulikane, eti lionekane ni jambo la kawaida, eti mashoga waonekane ni binadamu kama sisi. Ni jambo ambalo ni la hatari na ni la aibu sana kwa kiongozi ambaye wewe ndio unasimamia wananchi, alafu unaruhusu jambo kama hili liweze kutawala kuingia katika nchi ama kukubalika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, amelaaniwa yeyote ambaye atamwendea mke wake kinyume na maumbile. Yeyote ambaye atamwendea mke wake katika duburi yake atambue kwamba amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kumwendea mke wako kinyume na maumbile lazima ujue ya kwamba ni katika matendo ya watu wa Nabii Lut alayhi salam. Mwanachuoni mkubwa kabisa Ibn Uthaymin rahimahullah anasema, amesema Ibn Taymiyyah ya kwamba hawajatofautiana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kunako kumuua shoga. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamekubaliana ya kwamba shoga anatakiwa auliwe. Shoga hana nafasi ya kuishi katika dunia, amepatiwa na saa haelewi, huyo anatakiwa auliwe. Lakini wametofautiana atauliwa kwa namna gani. Wapo ambao wamesema ya kwamba atawekwa sehemu ya juu kisha atarushwa, wengine wamesema atapigwa mawe, lakini masahaba wengine wanasema ya kwamba huyo anatakiwa achomwe moto. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni jambo baya sana. Jambo hili halitakiwi kabisa kuonekana katika uso wa dunia. Ndugu zangu Waislamu, amesema Ibn Uthaymeen ya kwamba hakuna ovu ambalo ni baya sana kuliko ovu la ushoga. Ushoga unafuatia ovu la ukafiri. Kwa hivyo ushoga ni jambo baya sana. Ewe kijana, kuwa makini sana, usije ukaingia katika mkumbo wa kutaka kupandwa ama kumpanda mwanaume mwenzako. Kama unahitaji starehe hiyo, basi oa pia, mwendee mke wako pale ambapo sheria ya Uislamu imekuhalalishia. Ndugu zangu Waislamu, shoga kumbakisha katika uso wa ardhi ni mauaji ya kimaana. Tutakapokubali kuwabakiza ama kuwatambua mashoga katika uso huu wa ardhi, tujue ya kwamba ni mauaji ya kimaana, ya kwamba watu hao wanasababisha madhara katika familia zetu. Tujue ya kwamba tunaviua vizazi vyetu, na wao watakuwa kama wao. Mwanaume analegeza sauti, mwanaume anatembea huku akinengua kama mwanamke, ni aibu iliyokuwa kubwa mno. Mwanaume anavaa mavazi ya kike eti aonekane na yeye ni mwanamke. Hii ni aibu kubwa kabisa ambayo inatakiwa isemwe vibaya kabisa. Hutuba ya kwanza itaishia hapa. Ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutuba ya pili ambayo Sheikh wetu atakuja kuizungumzia anaeleza ya kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzilinda nafsi zenu. Hakikisheni mnazilinda nafsi zenu, mnakuwa makini sana. Lakini pia na wale ambao mnaowalea familia zenu, kuweni makini nazo. Mtoto wako anasoma shule gani? Je, huko anaposoma anajifunza vitu gani? Ni jambo ambalo unatakiwa wewe kama mlezi uweze kulifuatilia. Lakini wazazi wengi wamekuwa bize na kutafuta maisha, wamekuwa bize na maisha kiasi ya kwamba anakuja kushtuka tayari mtoto ameshakuwa shoga. Tujue ya kwamba vyombo vya habari, baadhi ya vyombo vya habari vinapaza sauti na kufundisha jambo hili. Kuna baadhi ya filamu za makatuni, za katuni zimetengenezwa, lakini pia kuna baadhi ya vitabu vimetengenezwa ambavyo vinawafunza watoto ingali bado wadogo jambo hilo la ushoga. Ni jambo la kusikitisha, na lazima kama mzazi mlezi uelewe ya kwamba unatakiwa ulisimamie jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ya kwamba enyi ambao mlioamini, Ziokoeni nafsi zenu na familia zenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, moto ambao kuni zake ni watu pamoja na mawe. Lazima wewe kama mzazi unayejitambua uelewe ya kwamba kuilinda familia yako, kutunza familia yako, kuwa makini na watoto wako na wote ambao unawalea ni jambo la wajibu, kwa sababu mtoto atakapoharibikiwa basi na wewe pia umeingia katika matatizo, kwa sababu wapo ambao wameingia katika mkumbo wa ushoga bila wao kutaka, wamejikuta kwa sababu ya kukosa malezi ya watoto ya wazazi wao ama walezi wao, wamejikuta tayari na wao ni mashoga, wamejikuta tayari umeingia katika mkumbo wa ushoga. Kwa hivyo wewe kama mzazi unayejitambua na kujua umuhimu wa familia yako, lazima uhakikishe ya kwamba unawachunga hao ambao unawalea. La mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nyinyi nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kutokana na uchunga wenu. Imamu ataulizwa, imamu ni mchunga naye ataulizwa kutokana na uchunga wake. Mwanamke pia ni mchunga wa nyumba ya mume wake, naye ataulizwa kutokana na uchunga wake. Na mtumishi naye ni mchunga, naye ni mchunga wa mali ya bosi wake, ataulizwa kutokana na uchunga wake. Tuwe makini kuzitunza familia zetu, tuwe makini kuzilea familia zetu, kwa sababu tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo mali zako, watoto wako hawatokunufaisha, siku ambayo utakuja kujuta na kulia na kusaga miguu, lakini tayari majuto hayo hayatosaidia. Tuwe makini, tupaze sauti, tulikemee jambo hili la ushoga na tusikubali kabisa kuruhusu jambo hili chafu ovu kuweza kututawala ama kutambulikana. Walhamdulillahi rabbil alamin.